Na mimi mtangazaji wako Asha Haji, nitakuwa naye Aziza Hassan kwa pamoja na mkurugenzi kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee Mwalimu Hassan Ibrahim, fundi wetu wa mitambo Shawalzam, bila kumsahau mpiga picha Ali Ame Hassan maarufu Alisha. Hii leo tutazungumzia ukarimu katika jamii. Bila kupoteza muda, maana na dhana ya ukarimu, tutaka kujua Mwalimu Hassan.
Asante sana Daasha. Tunaposema ukarimu, kwanza asili yake ni neno la Kiarabu, eh?
Kiarabu.
Yes, lakini maana yake ni kusaidiana au kusaidia. Na ukarimu maana yake nini? Ukarimu ni tabia za zinazoonyesha moyo wa upendo, moyo wa huruma na kusaidia wengine. Lakini ili tukuite mkarimu, kusaidia wengine haitoshi wewe kuitwa mkarimu, lazima uambatane na mambo mengine, maanake kuwasaidia wengine pasi na masharti, pasi na kuwasimbulia, pasi na kujionyesha, pasi na kutaka umaarufu na umashuhuri. Wewe ndio utakuwa mkarimu.
Ndio.
Ukisaidia na kufanya yote hayo, utakuwa aidha mkarimu nusu ama mkarimu hujatimia. Lakini swala la ukarimu hili limeelezwa katika wataalamu mbalimbali wa dunia, wana sosiolojia, wana saikolojia na nadharia mbalimbali, hali kadhalika na dini mbalimbali. Chap chap tukitazama nadharia mbalimbali za kisosiolojia na kisaikolojia, kuna bwana anaitwa George Homans au George Holmes. Yeye nadharia yake inasema social exchange theories, kwa maana nadharia ya kubadilishana. Yeye anachoamini kwamba ukarimu ni lazima uhusishe kubadilishana, reciprocity, give and take, nakupa unanipa.
Unampa ndio ukarimu.
Na hapa ana maana kwamba anaweza kusaidia mtu fedha na kusaidia kitu, haimaanishi nawe umpe fedha, lakini unaweza kuonyesha shukrani tu, asante, tayari umelipiza, ehe, au kumwombea dua au kumpongeza, au sio?
Nipe nikupe hiyo.
Kwani utakuwa ushampa.
Ya, au kumtaja kwa wema yule mtu aliyekusaidia. Hiyo ndo nadharia yake. Lakini ukienda bwana kiachana na huyo bwana Sigmund Freud, yeye anasema kwamba ukarimu bwana unatokana na historia ya mtu udogoni mwake huko, uzoefu wake, alivyolelewa, mazingira yake, alivyokuzwa. Kama waliomzunguka wako hivyo, basi na yeye atakuwa hivyo hivyo. Lakini vinginevyo, kama waliomzunguka wako wana roho za ujubi, za kisokorokwinyo, basi na watoto wale pia wanaweza kuwa na roho mbaya vile vile.
Okay.
Lakini bwana Bowen Maro naye katika nadharia yake yeye anasema wazi wazi katika nadharia yake Bond System Family, anasema ukarimu utatokana zaidi na familia ya mtu au hisia za wazee katika familia. Kama wazee wana hisia hizo za upendo, hisia za furaha, hisia za kusaidia, hisia hizo atazibeba mtoto. Lakini kasema vile vile hata kama wakati mwingine wazee watakuwa na hisia za upendo, za ukarimu, inawezekana mtoto akafanya differentiation, akajitofautisha na wazee wake, akatengeneza personal identity, utambulisho wake mwenyewe, wala asimsaidie mtu. Ukasema hii wale wazazi wake wakarimu, lakini mwenyewe roho mbaya.
Lakini yeye
Hiyo ipo pia. Lakini altruism theory, huyu bwana August Ken yeye anasema kusaidiana ama ukarimu ni ukasaidia watu kwa ustawi wao na faida zao, sio wewe unayesaidia. Wewe huyu nadharia yake anasema watu wasaidiane, manake pasi na kutarajia chochote kutoka kwa watu wengine. Altruism. Na mwisho anamaliza ndugu yetu yeye bwana Abraham Maslow, hierarchy of needs. Yeye anasema mtu wa kufanya ukarimu ni mtu anayejiweza tu, ambaye anajitimiza physiological need, anakimudu chakula chake, usalama wake, ye mwenye mapenzi yake, ndio atafika stage ya kuwasaidia watu. Kama mtu hujiwezi, usisaidie, usijikalifishe, yeye anasema. Lakini ukarimu kwa kumalizia, katika mirengo ya kidini, biasha na biaziza, nayo imeelezea mtaalam wa zama zote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye anasema wazi wazi katika sahihi ya Bukhari na Muslim kwamba anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho basi amfanyie ukarimu jirani yake. Anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho basi amfanyie ukarimu na wema mgeni. Biasha upo hapo. Na kwa kumalizia, huyo huyo anamalizia kusema katika swala zima la ukarimu na mnasaba huu wa Ramadhani kwamba mtu anayesaidia wengine anakuwa karibu na Mungu anakuwa karibu na watu, anakuwa karibu na pepo, anakuwa mbali na moto. Lakini kinyume chake, asiyesaidia watu anakuwa mbali na Mungu, mbali na watu, mbali na pepo, karibu mno na moto.
Ndio.
Rawahu Muslim hii hadithi. Kwa ufupi, swala la kusaidiana na ukarimu si swala tu la kiutamaduni, ni swala la kiroho pia. Naam.
Haya, na labda ni zipi hasa aina za ukarimu?
Biasha ukarimu, Bi Asha na Bi Aziza, sauti zetu zinafanana, mtanivuruga leo nyinyi.
Eh.
Aya. Yes.
Aina hizo tunataka tuzijue ni zipi aina za ukarimu.
Yes. Aina za ukarimu ziko nyingi, lakini kubwa ziko tatu.
Mm.
Moja, ukarimu wa mali, kumsaidia mtu fedha, kumsaidia mtu vitu.
Ah, okay.
Nasikia zamani watu walikuwa wanajengewa nyumba.
Mashallah.
Majuntari wa zamani ya.
Yani mtu anamsaidia
Anakirimiwa tu, anamjengea nyumba.
Anamkirimu mwenziwe nyumba.
kitu kikubwa.
Yes, tayari.
Mm.
Kwa huyo ni aina moja ya ukarimu. Lakini aina ya pili ya ukarimu, ukarimu wa hisia. Mwenzio ana tatizo, amefiliwa, unaenda kuunganika naye. Ana harusi, unaunganika naye na unamsaidia. Anaumwa, unaenda kumkagua. Huo nao ni ukarimu, lakini ukarimu wa kihisia. Lakini kuna ukarimu wa kijamii, kushiriki katika masuala ya ujenzi wa jamii. Pana msingi pale, unaenda. Si pana watu wanataka wachangie jambo fulani, yani masuala mbalimbali ya jamii, community self help. Yale ya kujisaidia wenyewe wana jamii, akenda akishiriki nayo tunasema nao ni ukarimu. Hii naisema mwenyewe ya mwisho, ukarimu wa serikali. Serikali nayo pia inakuwa inapaswa iwazingatie watu wake kwa kuangalia kwa ukarimu. Nadhani ndio maana wameonekana watoto wengi wanapata tabu, wanamiminiwa mahorofa. Ule ni ukarimu.
Ndio.
Wagonjwa wanapata tabu mahospitali, ule ni ukarimu. Wazee washatimia miaka ya kupewa pensheni jamii, ilikuwa 20,000 imeongezwa, ule nao ni ukarimu.
Ukarimu.
Na kwa wafanyakazi tumeingia hali ilikuwa ngumu, ikaongezwa asilimia, nao ni ukarimu. Kwa ukarimu wakati mwingine unadhihirishwa na serikali kupitia viongozi wanao waongoza.
Sasa Asha hapa, Mwalimu Hassan pia tunataka tujue sifa za mtu mkarimu. Inawezekana sio tulokuwemo humo wakarimu, uongo Asha?
Sawa.
Mwalimu Hassan tupe hizo sifa za huyo mtu mkarimu sasa.
Yeah. Sasa wewe ili uwe mkarimu uwe na sifa zifuatazo. Moja, love, uwe na
Eh.
Pendo.
upendo. Wale unaowasaidia uwapende, na si kuwapenda tu uone huruma.
Mm. Mm.
Sio mtu anakuja na kwa kuomba huyu,
Mm.
Unamsimulia.
alafu akija unaanza kumchekea, unampa, haitakiwi.
Kulalamika. Ah, okay.
Lakini vile vile kutoa ni confidentiality, siri.
Ah.
Kwa maana wewe ukiwa mkarimu lazima uwe msiri.
Mm.
Ukitoa mkono wa kushoto wa kulia usijue, au wa kulia wa kushoto usijue.
Usijue.
Lakini mtu umempa shati au dira, Bi Aziza, vipi lile dira nilokupa
Tena mbele za watu.
Mbele za watu.
mbele za watu lilikuwa limekukaa vizuri? Sasa ukimpata mtu fedhuli atasema, halijanikaa vizuri, nimeamua nilichome moto, samahani.
Mm. Oh, yeah.
Yes, fyetu.
Eh, eh, eh,
Akamwambia, aka, babu, wanawake wanasema babu ni nyoma ilichoma moto, si ungenipa nikaligawe.
eh.
Nikamwambia, wewe si unataka kuniadhirisha na mimi ndo lakini mtu kama unamnyamazia kimya tu,
Nshalichoma moto.
Mwalimu Hassan, hapo hapo umenikumbusha kitu.
haina haja kusema hivyo. Yes.
Nakumbuka kuna siku tulienda kwenye function. Sihitaji ni sehemu gani, lakini hiyo function tulipokwenda, miongoni mwa wenzetu alivaa tracksuit zile.
Mm.
Sasa kumbe zile tracksuit walipewa na huyo mgeni rasmi ambaye alikuwepo kule.
Mm.
Akaa zile tracksuit bado mpaka leo unazo, anamwambia.
Anauliza.
Anamwambia mpaka leo unazo.
Je.
Zimekupendeza, yani akaanza kumsifu. Sasa ndo akaja akatuhadithia kama yeye ndo ulompa huyo mtu.
Yes. Kuna watu naturally ni narcissistic sifa, na hiyo ni hulka yao.
Mm.
Lakini nyingine ni tolerance.
Mhm.
Unapokuwa mkarimu uwe na uvumilivu.
Ndio.
Unaweza ukamsaidia mtu akamwambia kidogo. Unaweza ukamsaidia mtu akasema kwa kuwa wewe kisha kutosha ndio umegawa. Na unaweza kumsaidia mtu salamu ukazipata, kwani kaambiwa mimi nina shida.
Ndio.
Sasa hayo yote wewe mvumilivu, huna haja kumwendea kwamba manake kama hutaki si ungeniambia tu wewe
Mm.
Mm.
unanyamaza kimya.
Kapokea sawa, kakitupa sawa, kakipembeni sawa.
Lakini vile vile mkarimu hatakiwi asaidie kwa kusimbulia, sio?
Mm. Mm.
Manake ukiwa na shida unakuja mbio. Wewe saidia kwa imanan wahtisaba, au sio?
Mm. Mm.
Lakini vile vile wewe, ili tukwambie kwamba ni mkarimu, ukitoe kitu kizuri pia. Ukikitoa kibaya sawa, ukikimodify, lakini kama una kizuri zaidi Basi kile ndio cha kukitoa zaidi. Tena utoe pasi na kujikalifisha kwenda kulalamika pembeni.
Ndio.
Nimempa pale mwenyewe sina hata nauli, huna, mwambie sina.
Mm.
Lakini sio kulalamika pembeni. Lakini mkarimu vile vile anachokitoa kiwe cha halali ama kimepatikana katika utaratibu mzuri, sio umemwibia mtu, unampa mtu alafu mtu yule anakuja kuonekana nacho njiani anakamatwa yeye, au pesa ushachakachua ushaiba huko unakokujua wewe, ukaenda kutoa sadaka nayo hiyo tutapokea, lakini pia nayo mkarimu hatakiwa na sifa. Lakini mwisho mkarimu anatakiwa awe mcha Mungu, kwa sababu hizo sifa zote nilizozisema, kama si mcha Mungu katu huwezi kuzifanya.
Mm.
Na nilisema kwamba mkarimu awe mvumilivu. Juzi kati alitokezea rafiki yangu mmoja anafanya kazi na balozi yule wa UAE. Akanambia, bwana, nataka watu kama 300 chap chapu ambao hawa tuje kuwasaidia. Na database pale Ustawi tuna watu wamefika hata 10,000 watu wa mazingira magumu.
No.
Ikitokezea tunawaita na waunganisha. Kwa nikafanya chap chap kuwaita wale wenye yatima, wale ambao unajua chronic wale.
Mm.
Sasa kuna mtu ana watoto 6. Nikamwambia mama, jitahidi, tunajua changamoto zako, lakini ili na wengine wapate, wewe njoo na wanne tu mama. Wanne! Ambia njoo na wanne. Sasa katika kugawanya sasa, jamaa alitoa pesa ndefu kidogo, na najua kuna wengine watanipigia simu ikitokezea na sie, walitopewa kila mtoto $100.
Eh.
$100 ni sawa sawa na milioni 260,000 hivi na nane mpaka kitu kama hicho.
Mashallah. Ni 260,000. Mm.
Sasa yule mtu baada ya kutoka pale akaja akasikitika, kishapata watoto wanne huo.
Wote
Mkurugenzi, umeninyima tu, umenifanyia roho mbaya, au wangu watu wangu wote wangekuja si wangepata. Sasa kiongozi ndio tunaambiwa tuwe wavumilivu.
Wavumilivu.
Kabla mama stahimili kitu kingine nitakuita mama. Lakini ndani ya roho yangu nasema du, hii dunia ndio iko kama hivi duara.
Mm. Eh, dunia duara oh.
Kwa hiyo haka na maskini hata alikuwa hajui.
Kwa hiyo
Wote wenziwe, asante mkurugenzi, shukrani mkurugenzi, lakini wengine wala tena.
Eh,
Yule mtu alisema tukupe mgao, akamwambia hapa na mambo ya fitna kubwa hapo, njoo mwenyewe uje
gawa mwenyewe. Mm.
mwenyewe.
kugawa.
Mm.
Kagawa on the spot mwenyewe pale. Kwa hiyo all in all, manake hizo ndio sifa za mtu mkarimu. Naam.
Na huyu ambaye anayekirimiwa naye yeye anatakiwa awe na
Eh, tunazo.
Anayekirimiwa, yes, anayekirimiwa kwanza atakiwa na heshima.
sifa gani? Ehe.
Mm.
Uwe na heshima, uheshimu ulichopewa wewe, sio?
Mm.
Lakini anayekirimiwa vile vile anatakiwa awe na shukurani.
Ndio.
Ushukuru, man la yashkuru nas la yashkuru Allah. Humshukuru binadamu mwenzio huwezi katu, huwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio, lakini kukirimiwa sio kwa kuwa mtu unamjua wewe na kukirimu kila ukipata shida tena vipi vipi vipi, utamfanya kukimbie.
Unamwendea.
Sio? Si mbaya sikutobana ukienda, lakini kila kati ukirima, Unajua kuomba kunashusha heshima, ambacho hilo ndio tusichokijua.
Mm.
Kuomba sana kunashusha heshima. Kwa hiyo hiyo nayo sio sifa, lakini haimaanishi tukiwa na uwezo tukiomba tusisaidie. Hapana, sio.
Mm.
Sifa nyingine ya mtu anayekirimiwa vile vile anatakiwa awe na atosheke. Kwa maana umepewa, usije ukasema kwamba hichi chenyewe umenipa kidogo.
Atosheke.
Wewe tosheka. Lakini ikiwezekana kama umepewa wewe kwa siri, huna haja kuendea wengine. Biashara leo bwana nani kanipa 200,000, ana pesa za kutosha. Wewe pengine umepata fursa tu dhahabia tu.
Je, ukamfanya na mwingine akenda.
Hiyo nayo vile vile mtu anayekirimiwa asiwe na, lakini anayekirimiwa asimseme mtu kwa ubaya. Manake mmepewa tu hizi pesa zenyewe, sijui hata kama si za wizi, sijui hata kama si za kuuza unga
Ehe. Unaanza kuzichambua sasa.
Eh, we umepewa pokea.
zako, zinakuhusu nini?
Wewe nenda katumie, ushapewa katumie.
Huzitaki siacha tu. Hakadha zipo nyingi, lakini mtu aliyekirimiwa vile vile. Lakini ni vizuri kumwombea dua vile vile aliyekusaidia. Lakini si hilo tu, pia na wewe ujifunze uwe mkarimu.
Mm.
Ukiwa sio wewe uwe mtu wa kupokea tu. Manake lengo la ukarimu la sadaka, zaka na aina nyingine yote ukarimu, unaposaidiwa wewe uwe na huruma na wewe kusaidia wengine.
Wengine. Mm.
Umeenda sehemu umepata mchele kilo 10 na unajua mnyonge, shoga yangu mimi nimepata sadaka, mama huku mimi nimepata sadaka, hizi kilo 2 chukua wewe.
Mm.
Umeelewa vizuri eh?
Ndiyo.
Manake nini? Wewe mwenyewe kwanza unasafisha nafsi yako, lakini utashangaa utakuja kupokea vitu bighairi hisab.
Mm.
Formula watu wengi hawapendi, hatuiamini formula hii. Kadiri utakavyokuwa unatoa hata kama kidogo, ndivyo vile vile Mwenyezi Mungu anapokuongezea. Lakini Mungu anakulinda na maradhi, tutakuja kuona baadaye mbele huko. Naam.
Ni sahihi kumsaidia mtu kwa masharti?
Si sahihi, si sahihi. Manake tunatakiwa tumsaidie mtu katika mfumo ule altruism bila ya masharti. Unapomsaidia mtu kwa masharti, automatically kuna vitu vitaambatana. Moja, utasimbulia. Mbili, utajionyesha. Mimi nitakusaidieni lakini jikusanyeni, manake angalau tupate ZBC, tumpate Daziza na Asha waje kutangazia, lakini rusha kwenye TikTok na inawezekana wakati mwingine wafadhili wanataka justification ulicho, kama walivyofanya rafiki yangu Sheikh Khalid Mufti wa Mufti. Jana alinipa coupon ya 40, lakini tuliwapa wafanyakazi pale na wao hali zao ngumu, baadhi wakenda Biairis, wakaja watu wale wafadhili waone warushe ili wapate misaada mingine. Hiyo hamna shida. Hapa siwazungumzie rafiki zangu wanasiasa, wao wana vijimambo vyao kidogo sisemi kitu. Kwa hiyo kwa ufupi, manake unapomsaidia mtu manake si busara kumwekea masharti, na mara nyingi wengine wanasaidia kwa masharti ya udhalilishaji, na mara nyingi wanafanyiwa kina mama. Sawa, mimi nitakupa ajira, lakini asio tatizo, habaya Ramadhani hii nitakununulia, lakini umeelewa vizuri eh?
Sasa lakini inakuwa sio neno zuri.
Lakini kwa hiyo wewe kama unamsaidia mtu, msaidie unconditionally, eh?
Lakini
Bila ya masharti.
masharti.
Naam.
Haya, na kuna baadhi ya watu hata uwafanyie ukarimu, ulizungumza ile kidogo lakini hawashukuru. Je, hii ni sahihi?
Kutoshukuru wakati mwingine kunatokana kwanza na utamaduni wa jamii husika. Kuna baadhi ya watu katika jamii wanaamini kama mimi ni mzee, mtoto anitumikie tu, mama hizi pesa eka hapo, baba leo nimekuja na kipolo cha mchele. Kwa hiyo wengine wanahisi kwa kuwa huyu mwanangu sipaswi mie kumshukuru, nimshukuru. Kumshukuru mwanangu maana yake mie ni kama ni nuksi. Yeye kama mwanangu anipe tu, cultural factor. Sio? Lakini sababu nyingine parenting factor au parental factor, sababu za kimalezi. Yeah. Mama wakati baba analeta riski unashukuru. Mwanao kaleta kitu, asante mwanangu, unashukuru. Ukimpa unamfundisha mwanao, haya haya, sema asante. Husemi hivyo hutakuja kuona hicho hata siku moja. Au wakati mwingine kama mtoto utakuwa umemlea kichuki, hasa katika authoritarian parenting, malezi ya mabavu, sio malezi ya deko, anastahili yeye apewe tu. Mtoto huyu hatukushukuru leo, hatukushukuru ukifa. Sio, umeelewa vizuri eh? Na wengine ni si kwamba labda hawataki kushukuru au watu wabaya. Kushukuru kwao huhisi kama ni si utamaduni wao, wamepewa kwa sababu wanastahili tu. Mimi si maskini, mimi si mnyonge, ndio mtusaidie mnopata hiyo hapo. Mambo si hayo. Ndio kishamaliza, mambo si hayo.
Basi.
Kwa maana yeye anahisi kwamba ni mtu ambaye ana deserve, lakini kwa ukweli kadiri utakavyoshukuru ndivyo utakavyoleta. Kwanza inakuwa kwa mtoaji kama ni positive reinforcement. Sisi walimu tu katika methodology zetu za kufundisha tunaita positive reinforcement, manake ni njia chanya ya yule mtu kuweza kuhamasika, kumotivate tena kutoa, sio? Lakini kushukuru wakati mwingine vile vile unamfanya hata na yeye yule aweze kuondokewa na mitihani. Alhamdulillah, asante sana, Mwenyezi Mungu akupe zaidi ya hichi, kwa unapata zaidi. Mwenyezi Mungu akulinde na maradhi, na huwezi kujua nani malaika gani anapita muda ule. Ni busara, hekima, kushukuru. Tena wakati mwingine tushukuriane hata sie wanandoa. Biaziza, wanawake ikifika Ramadhani wanachoka babu,
Kweli.
Tunachoka. Hilo nalo neno umeongea.
si mchezo babu, wanachoka kabisa.
Hata.
Unawahisi sasa ngoma ngumu, lakini watafanya nini? Basi na sisi tuwapatie japo vihabaya, au sio? Tuwashukuru kwa vihabaya au maneno mazuri tu hakadha, eh?
Vihabaya ndo vizuri, lakini vihabaya ndo uzuri.
Aziza akwambia ya habari ndo
Hayo maneno sio issue.
Maneno
nzuri.
Hata kwenye kanga hapo.
Hataki maneno matupu.
Haya, asante.
Alafu vihabaya habaya hapo.
Naam, leteni habari zenu.
Kuna baadhi ya watu wao wanatoa lakini wanapenda ile kujionyesha, aonekane ametoa.
Kwanza ujue kujionyesha sana ni dalili ya ugonjwa au wa afya ya akili, sio ugonjwa wa afya, changamoto ya afya ya akili.
Narejea tena.
Inaingia hapo.
Au personality disorder. Kuna personality disorder moja inaitwa narcissism au narcissistic personality disorder. Tabia ya baadhi ya watu wanapenda wajulikane, wawe maarufu, watambulikane, waonekane wako bora. Huyo lazima atajionyesha tu. Kwa lugha nyepesi, watu masifa. Hiyo lugha ya mtaani sio rasmi, ne?
Sifa.
Watu wanapenda kujionyesha. Wakati mwingine kuna baadhi ya watu wana low self esteem. Naturally si watu wenye kujithamini, kuamini kwamba wao ni bora. Kwa hiyo wanataka kudhihirisha jamii kwamba mimi ni bora, na uwezo, nasaidia, lazima aseme. Sasa hiyo nayo pia ni tatizo. Wengine kukosa kujiamini kwamba mazali hanjui mtu, mimi sitoi, nitaonekana mimi kama roho mbaya. Mwenyezi Mungu anatutakasa sura zetu kwa wema wetu. Ukiwa mwema unaonekana, na ukiwa bad appearance yako watu wajua lo, ili jahil. Ukiachana na sisi wale ambao sura si za mvuto sana, asikusudii hivyo. Kuna watu wengine manake ukiwaona unajua huyu ni ule mdomo ukiuona tu umepinda hivi kama kibanio kile cha chuma, unajua huyu mjuba kama nini hivi. Wakati mwingine sisi tunaenda huko kutaka huduma tukatufanyia ukarimu.
Ni kweli.
Nilienda sehemu fulani fulani katika kuchukua kitu fulani fulani, yule mama alivyotoa ukali, ile sauti, kuna mtu akasema wewe ndo Mwalimu Hassan, mkurugenzi bo huyo. Kaambia mwache aendelee tu, mimi mwalimu sio mkurugenzi.
Anamwambia.
Mtihani.
Lakini haya mambo watu wetu wanakumbana nayo tunapoenda kutoa huduma, sio?
Pole.
Yes.
Ni kweli na
Swali lilikuwa linasema vipi vile?
Wanaopenda watu kujionyesha.
Yes, showing off. Yes. Hiyo moja.
Okay.
Lakini hata watu ambao wana depression. Unajua mtu ukifika kiwango cha strong depression unajiona we nothing. Kwa hiyo inawezekana mtu kwa kukera kidogo tu, una wema gani wewe? Niseme nilokufanyia mie, sikukupa madira mie, sikukupa nini? Tena mtu yuko uwanjani anasema huyo. Pengine anakaa na donge muda mrefu, umemkera akafyetuka. Si hali ya kawaida, zote ni mental health problem. Naam.
Na kuna watu wanasaidia sana, yani wanasaidia, lakini watu wa nje wanasaidia watu wa nje kuliko wale watu wa familia yake. Je, hili ni sahihi? Yani anathamini nje kuliko ndani.
Hili
Hawajui kama sadaka huanzia nyumbani.
yes.
Huanzia nyumbani.
Wazungu wanasema charity begins at home, eh?
Shwari, mbona katoka? Inamhusu nini?
Sadaka huanzia nyumbani. Unajua kuwasaidia watu wa familia na nyumbani ni mara mbili ya kusaidia watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu kwanza kuwasaidia watu wa ndani ni jukumu lako la msingi. Usipowasaidia unapata dhambi. Umenielewa vizuri?
Ndiyo.
Wakati mwingine tunapoenda kuozesha, sorry, kuoa, amie bahati nzuri mara mbili nishafika, napewa maneno yale yale.
Mashallah.
Mara ya mwanzo nimeenda nimeambiwa vile vile, kwa sababu nimemchukua shehe yule yule,
Hongera.
Ala.
nikafikiria labda atabadilisha nyimbo, ndo mle mle.
Vile vile.
Manake umechukua watoto tena yeye katangaza pale. Wa mwanzo alisema hivyo hivyo, wakati uko peke yake unatakiwa umlishe, umvishe, umfanyie hivi vile, usipofanya unapata dhambi. Na wa pili ndio vile vile, uadilifu na nini na nini na nini. Kwa eneo moja ni hilo.
Ubalance mizani pia.
Yes. Eneo la pili, unapowasaidia wa nyumbani, manake sadaka. Kwa hiyo hata baraka katika maisha yako yanaongezeka. Kwa hiyo lakini vile vile egoism, ubinafsi hautakiwi, kwamba usaidie wa nyumbani, wa nyumbani, wa nyumbani, wa nyumbani, vyakula vimezidi, vyakula vinafujwa, vyakula vinatupwa.
Kweli.
Vile vile na watu wa nje wanastahili uwasaidie. Ndio maana kwenye zakatul fitri, manake hata wa ndani unawatolea kama wewe ni responsible katika familia, kwa sababu nyinyi mnaweza kukipata lakini wa nje hawana. Kwa hiyo vile vile na hutokezea wakati mwingine baadhi ya familia, family dysfunction, familia nyingi zenye migogoro, mara nyingi watu wanapenda kusaidia watu wa nje zaidi kuliko wa ndani.
Hawana.
Ndugu zangu wale hawana shukurani, niliwasaidia siku moja wameenda kunisema hapa na hapa na hapa na hapa, sio? Kwa hiyo yote hayo inaweza kumfanya mtu akawa disappointed. Hata hivyo, katika familia tuwe na utamaduni wa kusameheana na kuvumiliana. Usipomvumilia wako kwenye familia, utamvumilia nani? Bi Aziza na Biashi.
Hakuna, hakuna.
Kwa tuvumiliane, eh?
Ni kweli.
Naam.
Kwa hiyo vipi hao wanaotoa na kulalamika pembeni?
Sasa hilo nayo ni shida.
Hao.
La yukallifu Allahu nafsan illa usaha.
Ila usaha.
Yani wewe huna haja kuikalifisha nafsi. Huna sema sina. Hakikutoshi sema hakinitoshi. Walioamua kutoa mali zao zote kina Saidina Abubakar walitoa kwa moyo mmoja. Kina nani Saidina Ibrahim Nabii Ibrahim Biaziza, formula hii sijui nani ataiweza. Alikuwa hawezi kula peke yake. Akitaka kula lazima atafute mtu nje yoyote.
Ale naye pamoja.
E bwana, njoo tule. Ndio maana kuna siku akashuka alinipa kisa hichi jana nilipomwambia Sheikh Khalid Mfaume na enda kuwasilisha mada hii ya ukarimu, akanipa kisa hichi.
Mm.
Nabii Ibrahim lazima ale na mtu. Kuna siku anaingia kwake anamwona mtu kwenye chakula. Ilikuwaje huko? Kumbe malaika kakosa, kwa sababu karudi na njaa, ili ale pamoja na malaika.
Mm.
Hii leo ukila vyakula vizuri mkeo, unaweza ukaenda kula hoteli uko ndani alaji mtu yoyote, au ukaja na parcel kalala ukalikamua vizuri.
Mm. Mm.
Eh. Asubuhi anakuta sasa tu.
Mambo ya visinia hayo siku hizi ndo kabisa.
Lakini wanawake mnatupiga matukio pia naji.
Wanaume sana lakini.
Yeah. Ah.
Kuleni mbio tena, akija baba yenu haina haja, msiseme lolote tena, ndo
Eh. Oh.
Eh.
wewe Salum we ndo kidomodomo staki.
Eh.
Yaani mama unaona kama, lakini unamjenga roho mbaya. Na nitoe wito hasa kipindi hichi cha sikukuu, wa baadhi ya wanaume sie ni wabahili kweli, hatuhusiki
Mm.
Mm.
katika lakini kama unanunua na kumgeza mtoto, wewe mgeze tu, usimwambie baba yako kama nishakununulia nguo.
Mm. Baba yako eh?
Unamfundisha tabia ya uongo. Bora mvishe kibubububu.
Vinafichwa.
Nyama za kimya.
Vinafichwa huko.
Mwambie mwanangu hizi nakuja kuvisha sikukuu, usimwambie mtu baba eh?
Mm.
Eh.
Ya, lakini usimwambie babako.
Yako kama shakununulia.
Mm.
Unamfundisha mtu. Kuna mada biasha nimeandaa package kubwa inshallah, baada ya kueleza athari za tulikata mada athari ya kuachana, kuna mada za malezi package module kubwa, nadhani tutafundana vizuri huko mbele inshallah.
Mm. Mm.
Naam.
Nani anastahiki kufanyiwa ukarimu?
Bia Ziza na Biasha, kila binadamu anapaswa kufanyiwa ukarimu.
Ukarimu.
Kama si ukarimu wa kimali basi kihali.
Mm.
Ukarimu wa kimali kumsaidia, ukarimu wa kihali kumtunzia kama bosi wako mali yako, kumsema vizuri ni ukarimu, kutomuaibisha ni ukarimu, kumwonea huruma ni ukarimu, kumwombea dua ni ukarimu, kumtia nguvu ni ukarimu.
Mm.
Mnaelewa vizuri? Kwa hiyo kila mtu anapaswa kwa nafasi yake awe mkarimu kwa kila mtu, awe mkarimu kwa maskini, awe mkarimu kwa fukara, awe mkarimu kwa tajiri, sio kwa kuwa tajiri umuibie au umtilie laana. Awe karimu kwa viongozi kwa kuombea dua. Zote hivyo ni vitu ambavyo tayari vinavyotakikana. Na ili Biaziza mtu atokane, he is or she is gentle, we muungwana. Ungwana ni pamoja na sifa hiyo ya kumfanyia ukarimu kwa kila mtu.
Mm.
Dunia sasa tunapata tabu sana. Hii dunia sijui hata inaendaje zama hizi. Zama hizi tena hii naiona sana katika dunia ya leo, vijana wa leo, modern politics.
Mm.
Kuizungumza serikali vizuri. Serikali imefanya hivi, imefanya hivi, imefanya hivi. Maana kuizungumza serikali vizuri, maana wewe unapewa majina mali mali mabaya, chawa, tafuta nafasi. Lakini hatuoni madhara yake.
Eh, mbabe.
Mm.
Hawa watoto hawa wanaona majengo, wanaona hospitali, wanaona mafanikio, lakini wakiingia kwenye mitandao ya kijamii hakuna kilichofanywa, hakuna kilicho. Maana tunatengeneza kizazi kisichokuwa na shukurani.
Mm.
Hata mwanao anaona atakuwa hana shukurani. Sio, tumeelewa vizuri eh?
Kweli.
Lakini wenyewe tunaona ndio siasa tu,
Ndio.
Mm.
lakini kumbe tunaharibu kizazi cha miaka kadhaa.
Ijayo.
Ijayo.
Haya tutayazungumza sana karibu na uchaguzi.
Mm.
Yana. Kwa upande wa ukarimu eh.
Wana ndoa biashara swali tata na Ramadhani hii. Wana ndoa na vitu vingi vya kufanyiana.
Mambo gani?
By the way, nimekufahamu.
Mtihani matata.
Nimekufahamu.
Sasa Asha anatuletea kitendawili ndani ya
Ya ukarimu.
Takuvuruga saumu ya 14 wewe.
Kwani wanandoa hawastahili kufanyana ukarimu wanandoa?
Wanastahili sana.
Basi tuambie.
wakisha kuftari.
Hata muda huu. Kwa ufupi, katika watu ambao tunahisi tunatakiwa tufanyane ukarimu zaidi ni wanandoa, zaidi
Sasa nyinyi mmeenda mbali.
Mm.
wanaume. Tena kuna aya kabisa, manake ishini kwa wanawake kwa wema.
Mm.
Manake hakuna aya nyingine inayoelezea wanaume kufanyiwa wema na wanawake, tafsiri yake ni watu ambao wanahitaji kufanyiwa ukarimu.
Ndio.
Na ukarimu wa kina mama wala si ukarimu mkubwa kama wengi tunavyofikiria. Kina mama ukarimu wa mwanzo wanachokitaka wao ni emotional support. Wapate watu angalau wa kuwasikiliza hisia zao, sio?
Mm.
Au sio? Wakati mwingine hata kama hatuna basi tuseme kwa lugha kaulan sadida, lugha nyepesi. Vumilia mke wangu sina, au inshallah Mwenyezi Mungu ambaye atakuwa mazuri.
Mm.
Lakini mwanamke wewe hushi pesa. Natambua uwepo wanawake wanapenda pesa, natambua. Lakini hata hivyo basi kuwe na lugha ya kudilute.
Mm.
Mm.
Unajua biashara katika ndoa nyingi hizi hazivunjiki kwamba hatupendani, inavunjika kuvunjana moyo kwa lugha zetu zilizokuwa ovyo.
Ndiyo, kweli.
Ndiyo.
Yaani utashangaa tunavyotumia lugha, utafikiria si wapenzi bwana. Hebu tulainishe lugha zetu. Kwa hiyo
Alisha upo?
Na nipo.
kuna mambo yafuatayo wanandoa wanapaswa jambo la mwanzo, kusaidiana kihisia.
Anasikia.
Mm.
Sikilize mwenzio mahitaji yake, muonee huruma, kiumwa na wewe ni sehemu yake, maanake usimsavu.
Mm.
Lugha ya kwetu kule Makunduchi, kufanya usavu. La mwanzo hilo.
Ndiyo.
Lakini jambo la pili, wanandoa wanapaswa vile vile wasaidiane. Hata kazi kumsaidia mwenzio ni ukarimu. Sisi mababa tukaenda kule kusaidia, lakini pesa, wakati mwingine kumpa pesa hizi bwana, sio kwamba mtu mpaka akuombe.
Mm.
Kuna siku mambo yakiwa mazuri tu, kiache 5,000, 2,000 kwa mujibu wa uwezo wako.
Mm.
Hii maana yake tayari unajua hili neno, kuna baadhi ya kina mama wanapata tabu mpaka wanafika dharura zao, mtu shilingi 10 mpaka ampigie simu, nirushie hizo 3,000 nishaharibikiwa. Hii ni aibu. Kama unakaa na mtoto wa mtu na watoto wako watasaviwa hivyo hivyo unavyofanya,
Mm. Huna haja ya kuomba utoe.
utoe, au sio?
Mm.
Lakini na midomo mpunguze.
Sawa sawa. Lakini jamani, na wanaume wapo, Mwalimu Hassan, wenye midomo, yani wapo.
Wapo, najua wapo, lakini
Alisha manake hilo kalichekea hilo.
Wapo sana.
wapo hii mengine nachomeka chomeka, lakini wanawake wote wema, wala hawana midomo, hasa wanaotusikiliza sasa. Au wapo biashara?
Hawana midomo, hawana.
Wapo?
Ah, ah.
Wanaotusikiliza hawana.
Hawana, hawana.
Hawana, ndio maana wanachangia kwa sababu ni wakarimu hawa, unaona?
Kwa hiyo kwa kumalizia, yako mambo mengine, lakini eneo moja tunafeli sana.
Wapi?
Wanandoa haitoshi kufanyiana ukarimu wenyewe kwa wenyewe tu, lakini na familia za wenza wetu,
Mm.
Ndiyo.
kwa maana mamkwe, bamkwe, shemegi, zile pia zinaweza kupunguza fitna fitna ndogo
Wifi.
Mm.
ndogo. Ndio maana shekhe mmoja wakati anaeleza aliniambia hivi, jitahidi unaponunua kilo 20 basi nunua kilo 25, alafu mwambie mkeo hizi 5 hizi, akitokezea mtu ana changamoto mpe au peleka nyumbani.
Mm.
Hii itafanya ile kuficha, mama mchele upo lakini lete tu nifiche babake nani mpaka aondoke nitakuletea. Unamfanya mtu apate dhambi.
Ah, okay, ndio.
Mpe extra kwamba hii akija mgeni, akija jirani ama nyumbani peleka.
Eh.
Si unaona huo ukarimu utatengeneza mapenzi, hata ikitokezea mistake, ukiona wakati mwingine mistake imetokezea, mtoto karudi kwao, mwache.
Mhm. Mm.
Hebu jitathmini familia yako, familia ya mke unaikarimu vipi?
Mm.
Ukiikarimu unapata walinzi. Tena stamili Aziza, mumeo ndo anajitahidi mambo ya kibinadamu tu.
Mm.
Unaweza baba, kwani mnakera nani?
Mm.
Nikaeni vizuri.
Mm.
Lakini ukiona kwamba chombo kinaambiwa hebu ache mwenetu usimsumbue,
Eh.
Kuma.
jitathmini.
Ni kweli kabisa.
Na mtende mbele.
Inatokea. Mm.
Yes.
Kwa tunaona kuna baadhi ya watu wao hawana roho za ukarimu.
Ndio.
Kwa nini?
Yes, kuna sababu nyingi zinazowafanya watu wasiwe na roho ya ukarimu. Kwanza ni selfishness behavior, tabia ya ubinafsi.
Mm.
Kuna baadhi ya watu wao wanajitizama wao, self-centered people.
Mm.
Ye kila kitu anajilimbikizia yeye tu. Sasa ukiwa na tabia hiyo, never ever hutakuwa mkarimu. Hata kile kichache cha watu utataka ukichukue chako, utakuwa na mshahara mkubwa, utakuwa na maposho ya safari, na kile kinachoingia cha wanyonge utataka ukinyonge.
Mm. Unakitaka. Mm.
Sasa ni ubinafsi moja. Pili ni tunasema kwamba cognitive biasness. Kuna baadhi ya watu katika akili zao, ndani ya akili zao zina upendeleo wa kikabila.
Mm.
Yule Munguja mwenzangu, yule Mpemba mwenzangu, yule Makunduchi kote kwetu huko.
Mm.
Maana watu wa Zanzibar ukizungumza vitu hivi unagusa hisia zao, sijui kwa nini. Yule Mnyamwezi mwenzangu, hicho kitu vile vile hakitakiwi, na sababu hiyo ndio unaofanya hivyo. Sababu nyingine, stress. Watu wengi wenye stress wanaweza kuwa na hiyo.
Mm.
Watu ambao wanapitia schizophrenia.
Mm.
Schizophrenia maanake huu ni ugonjwa mbaya sana, na zaidi unakuwa unachochewa na kutokana na misongo mikubwa ya mawazo. Inafikia stage hiyo, mtu anapata delusion, mtu anapata hallucination, haamini mtu yoyote. Anaweza akaa tu kichwa chake kikamwambia Asha ndiye alonifukuzisha mimi kazi.
Mm.
Pengine kafukuzwa kazi, na wala akakujia akakutukana bila ya huruma, au ukawa na shida sikusaidie, wewe ulivyonifukuzisha kazi unafikiria oh, mimi siyajui, kumbe wala si kweli, ni delusion tu hakadha. Kwa hiyo hata post traumatic stress disorder, kuna baadhi ya watu wanakuwa watu wema tu, lakini pengine aliwahi kuibiwa, au sio? Aliwahi kusemwa vibaya likamuumiza, akasema mimi nishakoma mie kumsaidia mtu nimuone hapo anakufa simsaidie. That is we call post traumatic stress disorder na mambo mengi, hata zile personality disorder. Personality disorder ni tabia ambazo hizo zinakuwa haziko sawa, si za kawaida. Mfano narcissism, wale watu wanaopenda kujisifu sana. Avoidant personality disorder, wale watu wa kujiepusha. Nisije nikatoa hapa ngaja kuchekwa, sitoi. Nataka nitoe lakini naonekana kidogo, hichi kibaya. Sasa mtu sio kama hataki kutoa, lakini hiyo nalo ni tatizo la kisaikolojia. Lakini wengine dependent personality disorder, naturally ni watu tegemezi. Na mtu tegemezi hata akiwa anacho kitu yeye hatoi, anarundika tu kwa kuamini yeye atapewa. Ndio maana nawaambia jamii sana, kitendo cha sisi kuwaweka watu katika makao haya, watoto yatima kila uchochoro
Kuna watoto yatima.
Na tukivichukulia na mimi nafungia, ukichukua hatua dakika 2 unapigiwa simu. Mama vipi? Ilikuwaje umekifunga? Mimi ndo mlezi. Na wajanja wale wanaanzisha vituo wanatafuta gwiji, kigogo. Aziza wewe waziri, Aziza wewe mkurugenzi, utakuwa mlezi wa kituo hichi. Wewe ufuatilii mlezi, watoto wanaumwa, hawashughulikiwi. Watoto wanakuwa wachafu, watoto wengine wanachukuliwa. Sisi Zanzibar jamani, hapa niacheni kidogo nigaregare katika eneo langu.
Na mimi ndo nilikuwa nataka nikuulize hapo, kwani hamtoi vibali maalum?
Hapa Tunatoa vibali maalum. Wengine wanafungua hivi hivi.
Ah,
Zanzibar jamani, ndio tumekuwa sie. Ni tuna changamoto kiasi hicho cha kuwa kila uchochoro sehemu ya yatima. Wengine wanawakusanya yatima vijijini, mtawalea, anapita kila nyumba anaombea pesa na watoto yatima, naomba msaada. Wengine mara baada ya mazishi familia inakaa, basi mimi nitachukua hawa watoto wangu sitaki, halafu wanapita kuomba na wale watoto.
Si vizuri.
Sio? Si vizuri. Mtoto unamfundisha nini?
Picha mbaya.
Wengine wana ustawi wa jamii watapata, sijui Muzdalifa watapata, na sehemu nyingine watapata. Na achana na watu wanaoanzisha vile vituo vya ndani ya majumba. Vituo havina sifa. Kuna mmoja juzi tumemfungia, punde napata simu.
Maeneo gani?
Nikamwambia tulia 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 tulia. Na kutumia ripoti yake sasa hivi nikamtumia yule mtu. Hey, kwa hapa kweli hapa lazima mkurugenzi ukifungie. Na nitafungia vya kutosha, kwa sababu havina maslahi ya mtoto. Mimi nitakuwa mkurugenzi wa aina gani kama jukumu langu la hifadhi ya mtoto, alafu mtoto anadhalilika? Kuna vituo watoto wanadhalilishana sasa. Mnaelewa vizuri? Kwa hiyo hii inatoa wito wangu, nadhani kipindi hicho unasikilikana watu wengi. Wakija baadhi ya watu kwa vigogo kuhusu vituo, basi watizameni tu hao watu, baadhi wanaendesha kwa maslahi yao, baadhi watoto afya zao mbaya, na tumechukulia hatua, hicho nimekifungia na vingine vingi tutavifungia. Na nitoe wito vile vile kwa jamii, kama kuna watu wana uwezo wanajiaminisha vizuri, na sisi tukiwafanyia tathmini, mkurugenzi, nataka nilee yatima, basi tutakutathmini, tutakupa yatima baada ya kukutathmini tabia zako, nyenendo zako, ukalee nyumbani. Na hata dunia sasa, kwa kumalizia, wanataka watu, kuna kitu inaitwa family strengthening, watoto walelewe ndani ya familia zao. Au family strengthening zinasaidiwa zile familia kiuchumi ili ziweze kujitegemea. Na kesho kutwa tulitia MOU na Qatar Charity, biidhnillah kutakuwa kuna msaada mkubwa kwa watu hawa, na hii itakuwa ni jitihada za kuwatoa watoto kwenye vituo.
Katika jamii watu wakikosa ukarimu.
Tukikosa ukarimu tutakuwa tuna ongezeko kubwa la omba omba. Kwa hiyo kadiri tunavyoona idadi kubwa ya omba omba, serikali tutajitahidi, tutawaondoa, wengine tutawasafirisha wanakotoka, baada ya siku mbili wanakuja tena. Kama tunakuwa wakarimu toka katika familia zao, jamii zao, watu hawa hawatofika stage hiyo. Kwa hiyo kabla hatujailaumu serikali kupambana na vitendo hivi, basi wewe mwanajamii umechukua jitihada gani katika kusaidia hilo? Na ombaomba duniani, miji mikubwa, nilienda New Delhi, India, tibabu kule, tukawakuta Wahindi pale, tena na mji mkuu pale, wametanda pale. Miji mikuu kama ile haiepukiki. Hata hivyo Tunachukua jitihada mbalimbali. Wengine tunawachukua pale wanakuja na watoto. Ukiwachukua watoto wanasema mtoto wangu mimi namuweza na nyumba yangu hii hapa, kumbe anaomba ili awe na maisha kuliko hata kufanya kazi. Kwa hiyo moja hiyo. Athari ya pili, jamii hii itakuwa ina choyo na chuki. Ndio maana tukasisitizwa sana tutoe sadaka, zaka na nini na nini, ili utakase moyo wa mtoaji na yule anayepokea. Lakini kutakuwa na watu makatili, ndo hao watoto wanaotubea na simu yako mwenyewe, anakuja nipe simu, simu unatoa na panga unachezea. Huyu angelelewa vizuri nyumbani kwa ukarimu, katu asingefikia stage hiyo. Lakini kubwa kuliko lote, jamii hii isipokuwa na ukarimu, tutaongeza idadi ya watu wenye changamoto za afya ya akili, kwa sababu watu uchumi mdogo, atakuwa na stress, atakuwa na stress, atakuwa na stress, atazaa na disorder nyingine ambazo ni mbaya zaidi. Lakini mwisho kabisa, jamii itakayopata watu wasiokuwa wakarimu, ni rahisi sana jamii hiyo kuvunjika kwa amani. Kwa nini? Kwa sababu mtu anaweza akaja na ushawishi mdogo tu, tusikubali tufanye hivi, tutapata hivi bwana, mtakuwa matajiri nyie. Mtu kishavurugika, sio? Anaweza akaingia tu katika fujo zile, wakati pengine angekuwa na jambo la kufanya, anakirimiwa, anakuwa mimi najitegemea kidogo, basi hali hiyo isingetokezea. Kwa hiyo hayo yote manake ni na kwenye ndoa ukikosa ukarimu unaweza ukasalitiwa. Yaani tuliweke wazi wazi, baadhi ya si busara, lakini watu wengine tunawaoa, lakini vile vile tuwajue kwamba roho zao vile vile zinakuwa dhaifu. Kwa hiyo kama na sisi tunakuwa dhaifu, akija dhaifu waliotuzidi na wako wanakuwa dhaifu zaidi, dhaifu na dhaifu zinaungana, inakuwa majanga na usaliti mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo ukarimu ni jambo la msingi, jambo zuri. Tusaidie watu wa makundi maalum, yatima, eh? Tusaidie wazee, na waratibu wakuu wa mambo hayo ni ustawi wa jamii.
Ndio. Ndio.
Sio tena si mpaka tuende katika taasisi, wizara gani tunahitaji, tuna wazee wako mtaa fulani wana shida, au kiosi kidogo kile tuchukue kime. Jamii yenyewe tujifunze utamaduni wa kuleana, kusaidiana na kuombeana dua.
Mwalimu Hassan, hapo hapo ulizungumzia kuhusiana na kwamba watu wanawatumia watoto kama ni vitega uchumi.
Ndio.
Tumekuwa tukishuhudia baadhi ya hawa ombaomba majiani. Ukipita humu njiani utakuta sasa hivi wanaweka na watoto.
Ndio.
Yaani hawakai peke yao. Sasa hili sijui umeliangalia kwa jicho gani nalo?
Yes, tunachokifanya, amini usiamini, toka juzi tuna harambee kubwa. Kuna mama juzi tulimuona na mtu alinipigia simu, mkurugenzi uko wapi? Kuna mama pale jengo la CCM pale.
Ehe, na mimi ndo hapo nataka kusema.
Ndio nataka kusema
Yes,
Yupo eh.
ni ndio hapo.
nikatumwa, tukamchukua, tukafanya.
Kisiwandui hapo eh.
Kwanza yule mama watoto wake watatu tunahusia, wengine wale alikuwa kichanga kile kinanyonya,
Eh, wamelelewa. Mm.
Okay.
mmoja mpya yule mtoto wa jamaa yake, si dada yake, tukamchukua. Na kweli ukaenda kule hali kidogo, ana mama yake ana stroke na nini na nini.
Si nzuri.
Sasa na mambo mengine yanayo yeye mwenyewe binafsi ya maradhi. Sasa yule tumemuunga katika posho la mazingira magumu dogo tu, lakini vile vile tunafanya utaratibu wa kumuunga na Muzdalifa na tutafanya na mambo mengine mengi. Lakini sasa vile vile kabla ushasema hivyo, wataenda na wengine zaidi.
Wataenda kukaa tena.
Sisi katika jamii, manake lile tuweze kulizuia, maana serikali ni sisi.
Lakini je, watakapokwenda hao wengine baada ya yule kumchukua, mnawachukulia hatua gani? Maana lazima mwambie.
Ya, unachokifanya mama unamwambia, sio?
Ndio.
Lakini kuna baadhi ya masuala mengine ya kisheria zaidi inakuwa yanakuia vigumu. Unaweza kumkuta mama pengine ananyonyesha na nini na nini, na mama huyo huyo unaweza ukamkuta pale yuko kwenye sadaka za ustawi wa jamii yumo, kwenye sadaka ukienda Muzdalifa yumo, wengine hizo dola uloziona dola 100 walopata wamo. Sasa wakati mwingine ni huluka ya mtu tu, umenifahamu eh?
Okay.
Wakati mwingine ni nini?
Hulka ya mtu.
Hulka ya mtu tu. Sasa na hulka ya mtu kupambana nayo kidogo inakuwa. Hata hivyo, nilizungumza na mkuu wa wilaya mjini juzi, alisema nina ziara katika ufunguzi wa skuli, tunayo harambee nyingine.
Shida.
Si harambee, harambee ni kuchangisha. Tuna mchakato mwingine wa kuhakikisha lile jambo lina, lakini kwa kweli ni aibu sana, ni aibu.
Ndio.
Naam.
Tuangalie na faida, kwa upande wa faida zinazopatikana katika jamii ikiwa watu watakuwa na ukarimu.
Tukiwa na ukarimu inaleta love, upendo. Nchi hizi za Ulaya pamoja na mambo mengine, Wana ukarimu. Mtu nguo anahisi haimfai, anaenda kuiweka sehemu, anakuja maskini wanapewa. Huko Ulaya pia wako maskini.
Eh.
Rafiki yangu mmoja kaenda Norway kakuta kama wazungu watatu wanaomba. Norway huko mjini tena, wazungu hao, sio Waswahili.
Eh? Norway. Ulaya huko, wazungu Ulaya huko.
Mtihani.
Mmoja anaambia Marekani anawakuta vile vile, manake ndio vile vile na wengi wao wana mental health problem.
Eh, wanaomba. Mm.
Mm.
Ombaomba wengi wana changamoto za afya ya akili au wamepata excessive neglect, utelekezwaji toka wako wadogo, wengine ukitrace historia zao. Ndio maana naambia utakapowalinda watoto wa udogoni unawavua na mabalaa mengi katika umri.
Mm.
Kwa hiyo love, upendo, lakini respect, nidhamu. Yoyote yule unayemsaidia na kuheshimu, lakini hakuheshimu wewe.
Ni kweli.
Pale mtaani kwetu kule Nyaru kuna watu wakorofi sana, lakini kuna mtu akija, brother nisaidie hichi, ambie acha mambo hayo, unamsaidia.
Mm.
Basi hata kama zinatokezea zilzala, kuna siku nachelewa kurudi, vijana na mapanga hivi, mwacheni huyo wangu huyo.
Wewe unasalimika.
Lakini vinginevyo mzee ningepigwa panga zile za Khalid bin Walid.
Eh.
Ni kwa sababu gani? Ni kumfanyia ukarimu, sio?
Oi, ukarimu eh.
Lakini vile vile ukarimu katika jamii sio kuleta heshima tu, unaleta mashirikiano.
Mm.
Ukarimu unaleta amani, ukarimu unaleta furaha. Tena furaha mbili, hedomia na aidomia.
Mm.
Hedomia na eudomia. Hedomia ni furaha ya short time, umelisha watu karamu, biriani, wameshiba, alhamdulillah. Siku ya pili biriani ilishatoka. Lakini ile tunasema kwamba eudomia ni furaha ya muda mrefu sana. Umempa mtu mtaji, anajiendeleza, umemsaidia mtu kapata kazi, anajiendeleza. Ukarimu ule unamfanya mtu afarajike kwa muda mrefu. Tukiyafanya haya tutajiua automatically hata hao idadi ya waombaji. Ila pia nitoe angalizo kwa watu katika jamii, idadi kubwa wanaokuja pale na kuomba, wengine wanakuwa si wakazi wa maeneo haya.
Mm.
Sendi sana huko, tukaharibu mambo ya kisiasa, lakini wanatoka maeneo mengine. Na wakati mwingine sasa, Bi Aziza, utaona kuna tulipata mlemavu mmoja, yani yule mlemavu yule mwenyewe kamtega pembeni, tukakichukua kile kigari tukaenda naye ustawi wa jamii.
Mm.
Wallahi lazim yule mtu hasemi, kakataa kula, kagoma, mtoto anatoka vipofu kula, na yani taabani, na mtoto wanamsafisha vipi? Tuwasafirisha na maafisa ustawi, kakaa ustawi wa jamii siku kadhaa. You can't believe, tushamsafirisha,
Mm.
Ndio.
tushamrejesha, baada ya siku chache karudi tena.
Mm.
Manake ni zoezi ambalo linahitaji multi-sectoral. Bandarini watusaidie, sio?
Mm.
Ah, okay.
Watu wenyewe raia wasaidie, sio?
Mm. Mm.
Vyombo vya ulinzi visaidie, tawala za mikoa zisaidie, ustawi wa jamii zisaidie. Huwezi watu wale ukawachukua wote ukisema wanaenda kuweka kwa wazee, makao ya wazee na kanuni zake.
Ndio.
Huwezi kuchukua kila mtu yoyote tukapeleka kwa watoto, baadhi kuna kanuni zake, sio?
Wameweka kule. Mm.
Kwa hiyo manake sisi wenyewe na jamii tuchukue hatua kuona namna gani tunaweza kupamba, kwa sababu wale wanakodiwa majumba ndani ya mitaa yetu na tunaona wanavyotolewa na vigari, tuna ripoti.
Mm.
Wengine tunaona wanaomba ni watu wa mitaani kwetu, tuna ripoti? Au tunailaumu serikali tu? Serikali inapata taarifa kutoka grassroots, raia wema chini, shehia, wilaya, mkoa, taifa.
Mm.
Tukiwa tunailaumu tu imeshindwa kwa serikali, itakuwa tunapiga siasa ovyo, wakati wewe mwenyewe umechukua jukumu gani kuisaidia serikali? Biasha acha, sio kaniambia nichukue jimbo safari.
Mm. Nafikiri hayo aliyozungumza kwa hizo taasisi ambazo umezitaja na jamii pia kwa ujumla, nafikiri wakifanya hivyo kusaidia serikali ili kuwadhibiti hawa watu itakuwa wamefanya ukarimu.
Ngumu. Na wale wale serikali uende na karandinga wachukue wa nini, wataibuka watu wa haki za binadamu,
Mm, mm,
Mm.
sio? Na wataibuka watu wengine wengine.
mtihani.
Manake tusaidiane, serikali watu, watu ni sisi.
Mm, mm.
Naam.
Kwenye sifa tano za ukarimu ataingia na wao.
Sawa, naona tu
Moja na mshikamano katika familia, katika jamii na taifa kwa ujumla, in relation to Ramadhan, kwa uhusiano na Ramadhan.
umoja na mshikamano ujumla. Mm.
Tutaenda na mada kama hizi nyepesi nyepesi. Mada itakayofuatia baada ya umoja itakuwa kipindi cha sikukuu hicho, tutafanya mada ya furaha, mada
Mm. Ah, furaha.
Mm.
tamu sana hiyo inshallah.
Na leo tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na ukarimu katika jamii. Mimi mtangazaji wako Asha Haji, mwenzangu Aziza Hassan, kwa naye mwalimu Hassan Ibrahim, mkurugenzi kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee, mpiga picha wetu Ali Ami Hassan almaarufu Alshaf.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.